Pokewa na watu wa Ahli wakaambia, bwana, yani nyinyi mlivyowapiga tatu kule mlitufurahisha, na tunawaomba hapa ikiwezekana muwapige zingine hata tano. Walifungwa 1-0, lakini ni ubingwa ukaenda kwa Zamalek.
Wali ya
Kwa hivyo kama kuna watu wa Yanga wamekwenda kuwapokea watu wa BERKANE, yani wasijione wanyonge, wasijione kama wamefanya kosa, yani ikiwezekana wakawafanyia na dua kabisa,
Sawa je.
labda
Au pia inawezekana kwa sababu kuna wachezaji pale ambao walishapita Yanga, namzungumzia Fiston,
hata wasingekuwepo.
yes, Mayele nani Kisinda.
yuko Kisinda, inawezekana labda alienda pale kwa ajili ya kuwasalimia pia ndugu.
Hilo nafasi yake ni ndogo.
Au mabwana wa Simba na Yanga walijaribu kukifanya, ni kitu ambacho wao labda ngekuwa watu wa kwanza kukifanya.
Yes.
Tumewahi kushuhudia ndio mashabiki wanaungana, lakini si kitu cha kawaida. Yaani msimu uliopita mimi ni shabiki wa Man United.
Yes, naam, liko wazi.
Haiwezekani eti mimi msimu uliopita unakuta ile finali eti mimi namuunga Man City akaondoka. Mimi nilifurahia Chelsea waliposhinda.
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa pamoja tumekubaliana sio dhambi na wala sio vibaya.
Sio dhambi, sio dhambi, ni uhuru, yes.
Sasa kwa nini ikitokea kitu kama hiki ikitokea, yani watu wanachukulia kwa uzito mkubwa sana?
Jambo ili mradi no, kwa sababu
Kwa nini tumfanya nimefanya hivi? Kwa nini wewe umefanya hivi?
sometimes unajua Fatma, mahali ambako hisia zinahusika, reasoning inaweza ikapungua, na ndio maana unaona kuna wakati mtu anaweza akadhihaki dini yako labda kwa sababu ya imani yako ulionayo, ukatamani hata kumpiga kofi, wakati mtu yule yule anaweza akakutukania mzazi wako, wewe bwana namwachia Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo mahali ambako hisia ziko involved, na kwenye mpira hisia ziko involved, ndio maana kuna baadhi ya watu ambao wana hili linawakera, lakini ni katika utani for me linaruhusiwa vizuri kabisa, na hiki ni kitu ambacho sio tu, yani sio Afrika, hata kokote pale utakakoenda.
Yes, upinzani
Kipo.
Wewe leo huwezi kukuta mechi ya Barcelona na Real Madrid watu ile labda inaweza ikawa
ya
Labda Barcelona, PSG, Real Madrid wanaisupport Barcelona.
na less significance.
Haiwezi kutokea.
Haiwezekani.
Labda Madrid na timu nyingine yoyote.
Yani, au kwa mfano eti juzi na alichofanya Benzema ukute Catalonia wamekifurahia kule, haiwezekani.
Yes, kuna picha nimeona mtoto mmoja amevaa jezi ya Barcelona lakini nyuma imeandikwa Benzema. Inatembea sana mitandaoni.
Utakuta na hata Ufaransa kule kwenyewe huwezi kukuta mtu katoka Lyon huko au Marseille anahuzunika eti PSG wamefungwa. Wangeweza kwenda kumpa mkono tena wanafurahia kwamba Benzema ametolewa na mtoto wa nyumbani mwenzao.
Yeah. Kuna incident iliwahi kutokea kwenye nini Liverpool pale Merseyside. Everton anacheza, anafungwa nyumbani dhidi ya Man City.
Yeah. Yeah.
Man City anawashangilia Man City wanavyomfunga home team kwa sababu kuu moja. Kama angekosa matokeo ingemfanya Liverpool aende kwenye ubingwa, ilikuwa ni mwaka juzi.
Awe bingwa.
Kwa hiyo timu inafungwa,
Kwa hiyo hapo inatokea kama nakumbuka kuna mechi moja msimu uliopita nadhani Manchester City ndio walikuwa bingwa.
Yeah.
Kuna mechi moja walikuwa wanacheza Liverpool sijui na timu gani.
wao mahasimu wao Everton.
Kwa hiyo wakawa wana kuna mechi ambayo walikuwa wanacheza kati ya Manchester City sijui na timu gani. Alafu Manchester United uwezekano wa kupata ubingwa haupo.
Yes, upo ya.
Kwa hiyo wakawa wanamsupport Manchester City.
Yes.
Sasa likija swala la Man City na Liverpool kwenye ubingwa wa England, sisi watu wa United tunamsupport City.
Wow, incident kama hizo zipo. Lazima.
Mimi niseme ninachokereka kutoka kwenye swala zima au dhana ya uzalendo ni pale kwenye national team. Bado tunarejea uhuru wa mtu kwenye kusupport national team au whatever the case, lakini kumekuwa na hii issue ambayo huenda ndio inaenda kututafuna hadi huku chini. Kuna tendency ya watu kuhesabiana wachezaji wa Simba waliomo kwenye timu yetu ya taifa na wachezaji wa Yanga.
Na Yanga.
Sasa madhara yake yanakwenda kwenye eneo gani? Kuna watu wanahesabu hadi makosa, lile limefanywa na mchezaji au tumeshinda tatu, watakwambia hizi zimefungwa na
Yeah.
Licha Tigana, kama wenyewe umesema kwamba tumezungumza paka pamoja, uzalendo kwenye club level Simba na Yanga haupo.
Yes. Yes. Haupo.
Uone tegemea utakuwepo kwenye timu ya taifa
Unajua
Yes.
ni ngumu sana, na ndio maana kuna muda labda timu ya taifa na wachezaji wengi wa Yanga, wale wa Simba wanasema labda timu ikifungwa
Tigana,
Yes.
wanasema wamefungwa Yanga, labda wachezaji wengi wa Simba nani Taifa Stars ikifungwa wa Yanga wanasema wamefungwa Simba.
Yeah, ni kweli. Yes.
Kwa
unajua
Yes.
hiyo unaona ni kitu ambacho kina athiri moja kwa moja national
Tuondoe kule sasa.
hiki unachokiongelea Tigana, kwa mfano nchini England
team.
Yeah.
kimekuwa mjadala kwa miaka mingi sana kwamba kuna wakati watu walikuwa wanajiuliza ile England ya kina Rio Ferdinand labda kwa nini haikufanikiwa wakati ilikuwa na wachezaji wakubwa, na Ferdinand, Lampard pamoja na Steven Gerrard, kila mmoja kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiamini kwamba inawezekana wachezaji wakati ule walikuwa na prioritize rivalry, yani ule upinzani wa kwenye ligi kuu over national team, na akawa anatolea mfano kwamba ukiwaangalia watu kwa mfano wachezaji wa Brazil na Argentina.
Yes. Wakubwa wengi, yes. Generation fulani hivi. Yes, wanauhamishia kwenye national team. Yes.